Macho yangu yote yatakuwa mtaa huu kuhakikisha kwamba mabinti zetu wanaingia mkoani kwetu salama, wanatoka wakiwa salama, lakini wanatoka wakiwa wamepata elimu ambayo Mheshimiwa Rais ameikusudia watoke nayo. Watoto hawa tumewapima afya zao wanapokuja hapa, hakuna mjamzito, hakuna mwenye magonjwa. Tutataka watoke hapa wakiwa salama salmini, hawana ujauzito, hawana magonjwa, ili waweze kutimiza ndoto zao. Sasa mwanawane, jichanganye. Na nataka tu nikupe taarifa vizuri ili useme kesho hujaambiwa. Miaka hii watoto wa kike ni warembo kweli kweli. Usipokaza moyo wako ukasema nao vizuri, itakukuta jambo. Sema na moyo wako mapema ili useme kwamba hukuambiwa. Nawaambia mapema, watoto ni wazuri, warembo kweli kweli. Vijana na wababa huko, semeni na mioyo yenu mapema. Sio ukasema ho, sikuambiwa, nimekuandaa kisaikolojia. Utakachokutana nacho ujue ndio nilichokuambia. Wanakuja hapa na wengine nishawaona. Mwenyekiti anasema mashallah. Tunawaombea watoto hao wakae wasome vizuri, kwa sababu warembo wazuri, tunataka pia wawe na akili za kutosha kulingana na walivyo, ili waende kuwa chachu ya ukuaji wa uchumi na maendeleo katika nchi yetu. Tunawahitaji ili waweze kutusaidia katika maeneo kadha wa kadha.
Sisi tukuhakikishie kata ya Maisaka kwa furaha tuliokuwa nayo, hawa watoto tutakuwa sisi ndio walinzi wa kwanza wa amani kwa hawa wasichana watakuja kusoma hapa. Tunawahakikishia chochote kile, yoyote yule atakayetaka kujipendekeza kwa wanafunzi, tutamchukulia hatua za kisheria haraka sana. Hawa watoto wamekuja kusoma, msije mkaona wasichana wazuri wamevaa sketi, wewe ukitaka na wewe kamvalishe mke wako nyumbani kule avae sketi kama huyu. Hapa hakuna cha kumtamani mtoto wa shule. Mtoto wa shule ameenda kusoma kama wewe wa kwako pia anavyoenda kusoma kwingine. Hawa watoto tena ni kitengo cha sayansi. Kwa hiyo ni sehemu kubwa, ni watoto wenye vipaji. Mashaallah, Mungu awabariki sana kwa kiongozi.